Naambiwa Chris Brown alikataa kufanya kazi na Diamond. Labda nini shida?
Hakuwa na hela, alimwambia nataka milioni 600. Collab tu milioni 600. Na video B moja na point mbili. Anazo kachimba. Chris Brown ni kama maji ya kunywa kule. Chris Brown Marekani kama maji ya afya, lazima unywe, au maji ya uhai ya Bakhresa. Utakunywa tu, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, hata chooni ukijificha utakunywa. Ndio Chris Brown. Ukipiga naye collab tu, hata mtoto mdogo anajua kuna nchi ya Tanzania, Rais Mama Samia, kuna kijana yake ampiga collab na Biz. Wewe vipi babu? Watapiga collab na kina Baba Levo, ame biashara imeisha. Lakini habari za kwenda huko mbele za kina Messi huko, acha kabisa hilo swali lako kwanza. Ah, huko mbali huko. Hizo levels zingine ndugu. Waje piga show kama huko Mtwara wapi wapi, watudanganya mtapeliwa B4 sawa. Maisha yanaendelea. Lakini masuala ya kukutana vidume akina Messi, akina Mbappe, rais wa FIFA duniani. Huko hawezi kusogelea kwa sababu umri umeshaenda, afu madini tayari yashapepea.
Platnumz hawezi.
Tumuombe Mungu, tumuombe Allah amsaidie Harmonize atufikishe huko. Kwa umri wa Harmonize anaweza kutufikisha kwa sababu bado mtoto mdogo.
Wengi Wengi wanaona Chris Brown kama anamvimbia hivi, anambania Diamond kufanya naye kazi.
So anambania hela. Wale watu wanatengeza brand zao Marekani, sawa? Hawezi kuiuza brand kijinga jinga tu. Ndio maana Snoop Dogg amekuambia mtu yoyote duniani sasa hivi akitaka collab na mimi B moja. Snoop ameshaongea B moja na tano.
Snoop Dogg.
Nenda kwenye account yake ya tweet.
Snoop Dogg.
Amekuambia ukitaka collab na yeye B moja na point tano.
Wengi wanasema Snoop kazeeka.
Snoop kazeeka, anazeeka na utamu wake. Yule anazeeka na utamu wake kama profesa tu. Sawa? Ana madini bado kichwani mwake. Alafu bado ni bilionea. Ana hela, maana yake hiyo B na point tano hiyo hataki kufanya kazi na kuku.
Kwa hiyo Snoop Dogg hataki kufanya kazi na hao kuku kuku hao.
Hataki kufanya kazi na watoto wadogo. Una B moja na point tano wewe sasa B moja na point tano mchezo Marekani.
Lakini Big alipiga naye picha.
Nani?
Big.
Sasa picha si free ile. Picha free ile.
Anasema kuna collab sio picha tu hapa.
B moja na point tano anayo bana, milioni 600 kwa Biza ameshindwa kutoa, atampa Snoop Dogg. Mzee mama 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 mama. Wa! Hey. Baba, achana Snoop, ile ni brand Marekani wenyewe najua. Ndio maana wanamlea mpaka kesho ile dingi. Dingi lakini kama kijana hivi miondoko yake. Magari yake yote kama mbwa kama yeye alivyo. Sasa mtu akushindana nayo, anaenda kiwandani kuchongesha magari. Sio ananunua yard, anaenda kiwandani bana, mbona nilivyo mimi? Gari yangu hiyo hivi hivi.
Snoop.
Gari za Snoop zote zinacheza muziki, wewe unajua? Yaani Snoop gari yake ile ikipiga beat, akibonyeza hivi gari inacheza hivi. Ting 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 ting. Ndio magari yake. Ovyo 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 ndio magari yake yeye ujue. Lakini bei mbaya. Sasa B moja na point tano unayo ndio Snoop. Maana yake hataki kufanya kazi na hawa wazee figisu figisu na hawa wanajifanya wanakuja kimziki na muongea ongelea ovyo dingi. Au sio bana? Ndio maana Harmonize amekwambia nataka milioni 100. Amejua milioni 100 kibongo bongo hapa kumpa Harmonize. Hawana hiyo hela. Mwacha Harmonize apige sijalewa, inatoboa mbele mbele, single again, yuko nyumbani kwa busy. Biashara imeisha. Ila huyu unayeniuliza hapa huyu, show zake hapa hapa. Kanada kachezea, umpeleke mbele ya Messi, angeenda nani pale?
Diamond akienda Marekani anapiga picha na Snoop Dogg, anapiga picha na Wiz Khalifa. Kwa nini Diamond haonekani na Chris Brown Breezy?
Sasa nipiga nao picha wote si mateja hao. Wameshapotea kimziki. Busy ni mbichi kwenye game.
Chris Brown.
Muda wote yuko busy. Wewe utapata muda wa kupiga naye picha. Shabiki mwenyewe kupiga naye picha anapata shida. Wewe. Kuna picha moja ilitendi hapa, yuko mbali anamchungulia.
Ile clip ile.
Ya mwaka jana, mwaka.
Mwaka jana ile.
Mwaka huu bwana. Mwaka huu.
Diamond yupo kwenye ukumbi mmoja na Chris Brown.
Chungulia hivi. Natamani aende. Sema yuko mbali Mnyamwezi pale. Ile picha ndio kidogo amezoom. Si unajua yule jamaa anajua kucheza cheza picha. Yuko hapa na Mbagala watu wamezoom nyui mpaka mkutana naye hivi.
Wakasema Chris Brown na Wakasema kama Diamond na Chris Brown uso kwa uso.
Kupiga naye picha. Uso kwa uso wapi? Busy nataka kumuona Domo. Ila Domo ndiye alihangaika kumuona Busy.
Nakumbuka mwaka 2016, mwaka 2016 ndo ilikuwa siku ambayo Diamond alikataliwa kwa mara ya kwanza na Chris Brown.
Hela kwa nayo sasa ikataliwa. Oya, wa Marekani ukiwa na pesa tu hata kama ukiwa underground dola tu inaondoka yo baba.
Unapiga collab
Kwani Lema msanii mkubwa sana mpaka mpiga collab na Selena Gomez.
Selena Gomez.
Mtonyo. Don Jazzy kaweka pesa piga naye collab mpango. Maisha yameendelea.
Kwa hiyo Diamond ataendelea kubaki mtazamaji wa ngoma za Chris Brown.
Atabaki kuangalia tu wenzake kwenye TV wanachukua tuzo, na atabaki kuangalia tu wenzake kwenye TV wana bang. Ile sio Trace ile.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sio Trace. Sio Trace ile. Wanafikiri Trace ya Rwanda. Trace yenyewe OG iko wapi unajua? Iko Ufaransa.
Trace hiyo.
Trace Niger.
OG iko Ufaransa. Hii Trace muziki iko Kenya na Uganda hapo. Umepeleka.
Trace Award.
Baba. Umeona Rema alichokifanya?
Rema.
Oya. Mimi nimeumia uje. Machozi yananitoka.
Ulimwaga machozi.
Messi anachukua tuzo, Rema yuko ndani. Adhalau zile. Kwa muziki wetu dharau.
Huyo anayejifanya bigi mimi
Holland kwa bana Davido Wiz Rema. Hata miaka 25 mtoto ana yule. Anatusulubu si kibongo bongo hapa. Dharau hizi. Alafu wasanii wetu kila siku wanalalamika kutudanganya hapa. Maana nimeibwa bilioni 4, mara sijui nini, mara sijui nini. Uongo wa nini? Maneno ya nini? Sasa tutaki maneno. Tunachotaka sisi kazi, uandishi bora. Ukiandika vizuri nyimbo zinapenya hadi Asia, hadi duniani. Utaitwa tu kapiga show. Sasa chomoka chomea nani akupiga upigishe show babu?
Kwa hiyo huenda Diamond ameumia show ya Rema.
Kwa nini asiumie?
Diamond ameumia kumuona Rema no.
Kama mwanamuziki lazima aumie.
Wewe Diamond kaumia.
Sana. Mtoto wa juzi tu yule amemtede kwenye EP yake ya 4. Leo anakaa kwenye kileo anamwangalia mwenzake yuko mbele ya Messi. Dharau zile. Yaani sawa sawa na Harmonize, mwisho wa siku tumeona anachukua tuzo za Grammy. Dharau tosha kabisa. Hao walikuwa hapa madingi.
Kwamba wakubwa wako wapi?
Kama Rayvanny sasa amechukua Grammy. No. Nini Rayvanny anachukua nini? BET. Huyo Mwambino yuko wapi? Huyo yao yuko wapi?
Kwa hiyo Chris Brown maana yake hamtaki kabisa Diamond.
Kabisa. Hana nyimbo za kupiga naye collab.
Kwa hiyo Diamond na Chris Brown hawaendani kabisa.
Nyimbo gani sasa? Alipata bahati ya kupiga ngoma hapa na Rick Ross hapa. Rick Ross kapost leo ngoma imetoka, kesho kafuta ukurasa wake vitu vyote vya Domo. Unakumbuka? Hebu nisikize kwanza. Wakati Mwambino amepata bahati ya kupiga naye collab, mtandao wake kuna vitu vilikuwepo. Alishare kidogo na Mwambino vitu vyake. Sawa?
Rick Ross.
Siku ya pili akafuta vitu vyote.
Wachakorofisha.
Sijui sasa sijui alikuwa, si nilikwambia kwamba wale jamaa ilikuwa kama ni kampuni ya university. Sawa bwana, wale jamaa ya Universal.
Universal.
Wale jamaa kwa Marekani wanasimamia wasanii na kila kitu. Kwa hiyo mkataba ule kidogo jamaa alikula yule. Kwa hiyo kila ule mkataba unapewa wasanii fulani kufanya nao kazi. Sawa? Yaani haina jinsi hiyo, ukubali usikubali msanii. Kwa sababu mpo kwenye kampuni moja. Kwa hiyo yeye ndo akachagua yule mwamba na Nio sijui ngoma ikabuma ile juu kwa juu ya akaitoa hivyo kwa sababu ilikuwa Marekani, akaitoa hivyo juu kwa juu, lakini ngoma ilishabuma. Yaani ngoma ilivuja. Ila Nio ile. Ila kana gharama nyingi zimetumika. Akaitoa hiyo ndio maana ikwenda. Sawa bana, akapiga collab na yule jamaa yule nani sijui yule African nini sijui.
African Beauty.
Lakini mwisho wa siku hata huyo African Beauty ile nyimbo ilienda kidogo. Yule jamaa alimkazia mle ndani. Alipambana yule mwamba.
Alikuwa ni Neo.
Ah, sio Neo bana. Mwamba mmoja anamuita nani huyu? Ah, sio anamuita nani? Wanamuita hivyo, yuko Marekani pale.
Sio Teni, anaitwa Teni.
Eh?
Teni.
Ah, Tennis Nigeria sijui South Africa yule dada bana. Mimi namzungumzia yule mwamba mwanaume yule ambaye alipiga African Queen yule. Ti, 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 nyimbo fulani hivi kama amevaa wamevaa uchi uchi fulani hivi, hawajavaa vitu fulani, ngoma fulani hivi. Diamond kakasirika sana, ile ngoma alifanya kazi sana mjomba mle ndani.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.